Sasa tukiwa tunakwenda tu business as usual, mambo yanatokea mpaka apite Makonda watu walie, na hivyo hivyo sivyo. Nikuombeni sana kila mmoja akasimame kwenye eneo lake alilopewa. Wewe ndio rais wa pale. Shida yoyote yako, mradi wowote ulioko pale, hata kama umeletwa na nani, ni wako, usimamie. Hata kama ni private sector, tumesema tunakwenda kufanya kazi pamoja na private sector. Kwa hiyo hakikisha, jua private sector anaweka mradi ule kuna nini, anafanya nini, ujue, sio kumwingilia, ujue. Kwa hiyo niwakumbushe tu kwamba wewe, nyinyi ndio marais wa kule. Shida zote, mambo yote ni nyinyi. Mimi nikichupa kumuuliza mkuu wa wilaya ni curiosity tu, kutaka kujua kilichoko kule kama anavijua vizuri. Lakini contact person wangu ni waziri na wewe. Naweza nikamchupa waziri nisimuulize, nikaja nikakuuliza mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, hebu niambie, nasikia kuna kukoje? Na nategemea jawabu iliyo ndiyo kutoka kwako. Kwa hiyo nyinyi ndio marais wa kule, simamieni mambo yaliyoko kule. Lakini jengine ni kusimamia kero za wananchi. Makonda amezunguka, mmeona mfano. Wananchi wana kero kadhaa, nyingine nyepesi tu za kutatuliwa kule chini, hawasikilizwi. Na wasiposikilizwa, zile ndizo kura zetu. Wasiposikilizwa, msipowasikiliza, akipita mwingine akiwaambia mimi nikiingia nitawasikiliza, watampa kwamba sisi tumewapuuza, hatuwasikilizi. Kule ndiko kuliko ushindi wa chama kilichokuwekeni. Vinginevyo mkifanya vingine, wengine watakwenda wabebe ule ushindi waondoke nao. Kwa hiyo niwasisitize sana kusikiliza wananchi. Kuna wakuu wa mikoa, na hapa nataka niwapongeze na wala wasiote vichwa, maana sitowataja, wajijue tu kwamba kila wanapokwenda kusikiliza wananchi, mimi napata clip zao na nasikiliza na wasikilizaji, solution anazotoa, nini anazotoa. Kwa hiyo wapo wanaofanya regularly, wamejiwekea kwamba mimi kila tarehe hii nakwenda kusikiliza wananchi, regularly wanafanya. Kwa wale ambao hamjaanza au mnafanya kidogo kidogo mijini tu, hamshuki kule chini, hebu nendeni muwa surprise wakuu wa wilaya, asijue unakwenda, nenda tu, fika pale pape, hebu tunasikiliza wananchi bila taarifa, muone wananchi watakavyokuja. Wananchi wana shida sana kule chini, nendeni mwasikilize wananchi. Mliapa kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba yake, lakini katiba yetu ibara ya 8(1)(c) inasema kwamba serikali itawajibika kwa wananchi, na serikali kuwajibika kwa wananchi ndiyo huko. Serikali sio rais juu na mawaziri wake na makamu wa rais na waziri mkuu, hapana. Serikali, ukienda kwenye katiba, definition ya serikali, mpaka serikali ya kijiji pale inajulikana kwamba ni serikali. Kwa hiyo hata serikali ya kijiji iwajibike kwa wananchi wake, na wasimamizi wa hayo ni nyinyi wakuu wa mikoa mkisaidiwa na marasi wenu. Kwa hiyo nendeni kafanyeni hivyo. Kama nilivyowaambia, nilitoa maelekezo ya kupata taarifa ya kila mwezi wa utendaji kazi wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Waziri ameanza kuniletea, nadhani nimeanza kupokea kuanzia Disemba, Novemba, Disemba. Kuanzia lini? Oktoba. Okay. Nimeanza kuzisoma utendaji mnavyoendelea, na taarifa tu kwamba hiyo kazi itaendelea na tutakuwa tunawapima kwa hayo. Lakini la kwanza katika kupima huko ni suala la kuongeza mapato. Kuongeza mapato. Kama mnavyojua, fedha nyingi sana zinashushwa kwenye huko ngazi ya kwenu kwenda chini. Nyingi mno, haijapata kutokea. Na madhumuni ya fedha zile kushushwa sio kwenda kuliwa, ni kwenda kutatua changamoto za wananchi. Na ndio maana tunasema wasikilizeni.
Kwa sababu fedha ziko, mtaweza kutatua changamoto zinazowakabili. Kwa fedha nyingi sana tunazileta. Kwa maana hiyo, fungu kubwa kutoka serikalini linashuka TAMISEMI nchi nzima. Lakini TAMISEMI mchango wake ni mdogo sana kuja huku juu. Nilikuwa naangalia taarifa, niliwaita Wizara ya Fedha wanipe taarifa ya mapato na matumizi na madeni. Taarifa zinasema kwamba upande wa serikali makusanyo ya kodi ni 97.7, karibu 98%. Wana miss only 2%. Upande wa makusanyo mengine hasa TAMISEMI, makusanyo yako kwenye 60% kwenda 70% kwa baadhi ya halmashauri. Halmashauri nyingine hapo katikati ziko kwenye 50, 50 na 50 na, lakini halmashauri 15 ziko chini ya 50%. Sasa wale wa chini ya 50% mnajijua, kajitazameni wapi mnaweza mkakusanya. Lakini katika kupandisha makusanyo, sio kwenda kuwaonea wananchi, sio kwenda kuwabinya wananchi. Kuna maeneo mengi ya fedha kule kwenu zinaweza kukusanywa, ambazo mmeziachia zinapita, watu wengine wanazidaka. Kajiangalieni wapi mnaweza kukusanya na fedha ikusanywe bila kuleta usumbufu kwa wananchi, kwa sababu tunakwenda kupunguza masuala ya kukopa hasa kwa huduma za jamii, sababu katika miaka mitatu hii tumekopa sana kwa ajili ya huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme na mambo mengine sana. Sasa tunakokwenda miaka miwili hii, mwaka huu na mwakani, mnajua fika matumizi makubwa yataelekea wapi. Sasa ili fedha ziweze kurudi TAMISEMI, lazima tufanye jitihada ya kukusanya. Lakini nataka mkasimamie pia mifumo ya ukusanyaji. Mifumo ya ukusanyaji. Watu wanaiba fedha, watu wote mko hapo. Wakuu wa mikoa mko hapo, wakuu wa wilaya mko hapo. Kuna mitandao inachepusha, sijui inachepusha fedha za halmashauri huko, fedha za ngazi zenu huko zinachepushwa. Kuna mtandao wa serikali una move parallel na mtandao mwingine ambao unachepusha pesa, lakini watu mko huko mnaangalia. Nashukuru Mbeya ndio wamekuwa wa kwanza kutuambia, jamani, huku sisi tumeona hivi, hebu angalieni na kwengine kukoje. Tunafuatilia huo mtandao na upo unaenda, wale wa huo mtandao wanaambizana, unaenda, wanachepusha pesa nyingi sana, lakini bado mnakaa huko, barabara zimeharibika El Nino, tunaomba trilioni hizi, sijui kitu gani kimeharibika El Nino, mvua imenyesha, tunaomba hizi. Zinatoka wapi? Serikali hatuprinti pesa, tunakusanya kodi na tunakusanya huko kwenu. Sasa huko kwenu mkiziachia zipotee, hizi za huku zitazidiwa. Kuna miradi mikubwa ya kitaifa, kuna mabwawa wa hayo, kuna reli hizo, kuna madaraja makubwa, kuna mabarabara makubwa, kuna mamiradi mikubwa ya kitaifa. Hii pesa ndio inakotakiwa kwenda. Sasa huko kwenu kwenye mambo ya kijamii nadhani tumefanya vya kutosha. Tunakwenda kupunguza fedha unless mkusanye. Lakini tutakwenda kufanya hivi, halmashauri zitapewa pesa kutokana na level ya makusanyo yake. Unakusanya chini ya 50% utaletewa kwa kiwango hicho. Sasa wakipiga kelele kule, mimi nafanya assessment ya utendaji wako. Unataka assessment iwe nzuri, kusanya fedha, uletewe fedha nyingi ili mambo yaende. Sasa hilo moja. La pili, migogoro ya ardhi imekuwa mingi sana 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 sana. Watu hawana raha kwa migogoro ya ardhi. Nilikuwa nimesoma article moja wiki iliyopita, imeandikwa nchi za Kiafrika ambazo wananchi wake wana furaha, Tanzania ya 4. Niliposoma nikasema ngoja nisome hicho kilicholeta furaha ni nini huko. Nikasoma huko ndani, hakuenda deep, lakini wamesema tu Tanzania ya 4.
Sasa kama tuko wanne, tupimwe zaidi basi tupande juu. Watu hawana furaha. Akilima hivyo, asipovuna hivyo, sijui akipata pesa yake hivyo, pesa ya serikali inaingizwa akaondoshewe shida yake haifiki. Sasa niombe sana, migogoro ya ardhi, wana vijiardhi vyao vinanyang'anywa nyang'anywa. Kuna wababe wao ndio wanajifanya master ardhi, wanapita kunyang'anya wananchi ardhi zao. Niwaombe sana, simamieni haki za watu kwenye ardhi. Ardhi ndio msingi wa kila kitu. Ardhi ndio utajiri wa mtu. Ardhi ndio utajiri wa nchi. Kila kitu ni ardhi. Sasa wale wanano wanaitwa manyung'unya manyang'anya wanopita wakikumba tu ardhi za watu wakijikusanyia, jamani, yana mwisho, yana mwisho. Nendeni kasimamieni kero za ardhi. Nafurahishwa na juhudi zinazochukuliwa sasa hivi na Wizara ya Ardhi kupita na kusikiliza kero na kuzitatua pale pale. Lakini Wizara ya Ardhi ni moja, waziri ni mmoja na timu yake ndio anaiburuza wanakwenda. Jana nilikuwa nao, nimewapa maneno yao, nadhani mtawaona huko sasa wanachemka wanakuja. Angalau wameanza kuonesha. Lakini hawa hawawezi kwenda kila pahali. Nimesema serikali za kule ni nyinyi, wasaidieni. Angalau wanapokuja mmeshafanya preliminary work, wao wanamaliza, wana study kesi zikoje, wanatoa solution. Kama ni hati zipatikane hapo hapo, kama ni kumrejeshia mtu haki yake arudishiwe haki yake. Lakini tunavyokwenda hivi. Lakini jengine ambalo nawaomba sana mkalisimamia, wakati huu tulionao ndio wakati wa kusababisha migogoro ya ardhi. Tunakwenda chaguzi za serikali za mitaa. Wakubwa kule, mtu akiona ameharibu upande mmoja, kura hazipo, anakwenda anapiga lobbying huko halmashauri, kuna katwa eneo jengine, wanajisogeza, anachukua kura za upande mwingine, na hicho kijiji kinakuwa registered haraka haraka, kinasajiliwa, wanapewa na mipaka yao, wanajijua sisi hapa ni wanakijiji. Ukija ukifanya tathmini, kijiji kile hakikuwepo, na pengine kimesogea kwenye hifadhi, pengine kimesogea kwenye mkoa mwingine, kimetoka wilaya moja kimesogea mpaka wa wilaya nyingine. Migogoro inatengenezwa hivyo. Kwa hiyo nendeni. Jana nilikuwa na watu wa ardhi, nilikuwa na watu wa NBS pia na watu wa tume na TAMISEMI, nikawaambia ramani zilivyokuwa kipindi kilichopita za uchaguzi. Huo ndio msingi, ndio baseline. Hakuna kuongeza kijiji, hakuna kusogeza nini, ukiacha yale marekebisho ambayo tumeyafanya. Vijiji vilivyosogea kwenye hifadhi vilivyorudishwa au vile vilivyobakia kumekatwa eneo kijiji kibakie. Hakuna kuongeza vijiji vingine. Kwa hiyo kasimamieni madiwani, huu ndio mtindo wa madiwani. Wakisha vurunda huku wanakata upande mwingine. Nendeni kasimamieni hilo. Migogoro ya ardhi inasababishwa na huko. Lakini pia kauli zenu wakubwa, wakuu wa wilaya, anakwenda mtu anatoa tu kauli, na akitoa kauli ikifanyiwa kazi tayari upande mwingine wameudhika, mgogoro wa ardhi umeanza. Kwa kuna vimigogoro vingi vya kutengenezwa na nyie wenyewe. Nendeni kasimamieni yaondoke. Lakini kubwa zaidi, haki tu za watu. Wakati Makonda anazunguka, kuna kibibi nadhani ilikuwa kaskazini, anasema nyumba yangu wamenihamisha, lakini nyumba yangu mwenyewe kila napokwenda sipati, nakwenda wilayani sipati, nakwenda wapi wananiona mzee, mimi nakwenda wapi na wajukuu, wazazi wao wamekufa wameniachia. Unamsikiliza ule mtu unasema hawa walioko huko hawana, yani hawakumbwa na moyo, hawamsikilizi huyu bibi, hawasikii hii shida ya huyu bibi. Yani watu wamekufa kabisa kule, hisia haziko. Watu wana shida, wananyang'anywa, wanadhulumiwa, hisia haziko. Nilikuwa naangalia ripoti ya ardhi jana. Kuna migiant mtu mmoja na migogoro 6-7 ya ardhi. Kachukua kule, kachukua huku, kachukua huku, na anapewa na nani? Halmashauri. Si ndio anakoanzia? Anatoa pesa chache, halmashauri wanampa, tayari mgogoro. Lakini kwa wakati huo anajiona kashinda.
Lakini mbele ya safari haki ikiwa si yako, si yako tu, si yako tu. Iko siku itafukuka kwamba hiyo haki sio ya kwako. Nendeni simamieni wananchi, haki zao zisidhulumiwe, na ndio kazi yako na ndio dhima yako. Uko pale kusimamia hilo. Swala la 10% tunaendelea kulimalizia. Tulikaa na waziri mkuu tukalizungumza, tunaangalia the best model ambayo itafanyika isilete shida. Watu wapate 10% lakini makusanyo yasilete shida na isizushe shida nyingine. Lakini najua kwamba mpaka mwaka 22, 23, 24, mwaka wa fedha, kuna pesa nyingi ilishaidhinishwa tayari na tayari iko kwenye mfuko kule, lakini tunasubiri the best model. Na makusanyo yanaendelea, na washukuru sana, na endeleeni kukusanya. Na kawashughulikieni nani hao wasiorejesha wadaiwa sugu. Lakini sasa wadaiwa sugu mtafika pahali mshindwe kabisa kuzidai, kwa sababu wadaiwa sugu ni wenzenu mnaofanya kazi nao, ni madiwani ndio wanaozichukua hizi fedha, ni wenye vitu halmashauri ndio wanaozichukua hizi fedha. Kuna vikundi feki vinaundwa, vinapewa majina, vinatengenezewa mradi, vinaletwa, wanakaa, wanaamua, pesa zinatolewa, kikundi hakipo. Sasa nani anakwenda kuzilipa? Kikundi hakipo. Ni ukosefu wa uadilifu. Sasa mimi siamini kwamba halmashauri toka hili linapikwa mpaka linapitishwa hakuna hata mmoja anayejua kwamba hii sio kweli, hii ni uongo, hii ni ya kupika. Ni kwamba kule kote watu wanashirikiana kufanya hivyo. Kama madiwani wa upande huu wamefanya, na sisi wa upande huu tutafanya, na wa upande huu tutafanya, pesa zinalipwa, hazirudi, mnaangalia tu. Ile ni fedha ya serikali. Tunapotaka kutoa sadaka tutasema jamani, mwezi fulani tutatoa sadaka. Lakini ile ni fedha ya serikali, imekusudiwa kupelekwa kwa wananchi, kufanyiwa maendeleo, halafu wananchi wapate ajira, wajiendeleze. Sio kuliwa tu hovyo na madiwani, hapana. Kwa hiyo kama hichi kiapo mnachokula hapa mnakisimamia, nendeni kasimamieni hayo. Na mnapoapa hapo, mimi huwa nawatizama sura zenu. Najua huyu anaapa kweli moyoni, huyu anasoma tu yale maandishi pale. Na kweli wengi wenu mnayasoma tu yale maandishi, lakini hamuwapi kwenye mioyo yenu. Swala jingine lililopo sasa hivi, sukari. Tunashukuru sukari tayari imesambaa na sukari nyingi zaidi tumeiagiza inakuja. Na kweli wengi wenu mnayasoma tu yale maandishi, lakini hamuwapi kwenye mioyo yenu. Swala jingine lililopo sasa hivi, sukari. Tunashukuru sukari tayari imesambaa na sukari nyingi zaidi tumeiagiza inakuja, nendeni kasimamieni bei. Lakini wale watukutu shughulikaneni nao, shughulikaneni nao. Kama mnakula nao kuanzia sasa acheni. Kama ndio wanaokugaieni vifedha huko vya kufanya nini, kuanzia sasa acheni, shughulikieni wananchi. Sukari ipatikane, mambo yaende. Vinginevyo kama kuna mkoa sukari haipatikani wakati sukari ipo nchini, bei ni kubwa, basi tutakutana kwenye assessment za mwezi zile, tutaona huko. Masuala mengine ya kuzingatia, mahusiano mema. Lakini la kwanza niseme, la kwanza ni kujitambua. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, jitambueni. Jitambueni. Jitambue nafasi yako, jitambue kwamba you are human being. You are a human being. Una utashi wako mwenyewe binafsi. Lakini kama binadamu umetumwa na serikali yako.
Umepewa jukumu hili hapa, kaa fanya hapa. Sasa jitambueni. Jitambueni kwamba mimi ni mkuu wa mkoa, ni mwakilishi wa rais hapa kwenye eneo hili. Siku ya kilomita zangu hizi mimi ndio rais wao hapa. Na kama rais wa eneo tuna miko yetu ya uongozi. Nadhani CS tukae tukumbushane. Tuna miko yetu ya uongozi. Lakini mbali ya miko ya uongozi kuna ile heshima ya kawaida tu ya binadamu ya kubehave kule uliko wewe kama kiongozi. Kabla ile miko ya kwamba kiongozi usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Lakini wewe mwenyewe ukishakujitambua, mimi ni kiongozi, nimekaa hapa, nimepewa dhamana hii, mwendo wangu uwe hivi. Jitambueni. Tunapata taarifa za ajabu ajabu. Za ajabu ajabu. Nyingine mnajihatarishia maisha tu mnayoyafanya huko. Mnajitayarishia maisha mwenyewe. Mungu awalinde. Sasa kwanza jitambueni mlivyo, dhamana zenu na kazi zenu. Jitambueni. Lakini la pili, mahusiano mema sehemu ya kazi. Mimi nashangaa utasikia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya haziendi, mkuu wa mkoa na rasi haziendi, huyu na huyu haziendi, sijui nani huyo mkuu wa wilaya na nani yake haziendi. Kama wanadamu, kila mtu alizaliwa kwao, alikuzwa makuzi ya kwao, lakini wote tumepita shule jamani, si kweli? Na tukafunzwa heshima za kitaifa, si kweli? Na tunajua yanatakiwa nini kwenye taifa letu, si kweli? Wote sisi tumepita hayo. Sasa kama yale ya nyumbani hayaendani na ya mwenzio utakayemkuta, kwa sababu mmezaliwa tofauti, mila na desturi zenu tofauti, basi yale ya kitaifa tuliokuzwa nayo, fanyeni kazi yale. Mnagombana kipi? Na ukienda deep, miugomvi yote fedha, vitu vingine mali. Ukienda deep huko fedha, mali, mamlaka. Utasikia huo mkuu wa mkoa ananiingilia mamlaka yangu, manake kafanya hivi, hanitaki mie mbunge, ana mtu wake kaweka, manake nini? Nini? Wabunge wakija na hayo naambia hapana. Kama unafanya kazi vizuri jimboni kwako, hakuna wa kukuondoa. La kama hufanyi vizuri unataka kubebwa, hilo halipo. Lakini ni kweli kuna some cases wewe una mamlaka yako kama mkuu wa mkoa, unaenda kumpangia mwenzio mbunge mwingine wa nini? Hivi ukakushinda kumuita mwambie ndugu yangu wewe mbona hatuendi vizuri? Hebu kaa kitako hapa. Mbunge kazi yako 1 2 3 4 5, na mimi mkuu wa mkoa zangu ni hizi. Kwa nini tunagongana? Fanya zako nifanye zangu. Eneo lako liko kwenye mamlaka yangu, lazima nikusimamie kule. Sasa kuna ambao hawataki kusimamiwa, lakini kuna wale ambao kweli wanajiingiza kwenye mambo mengine ambayo hayamuhusu. Kweli ni eneo lako, lakini sio kupanga hivyo. Hayo ni mambo ya chama. Sasa ndio tutajua nani asimame, nani asisimame, nani hivi. Kwa hiyo hayo. Nyingine upatikanaji tu wa haki za watu kama nilivyosema pale mapema, na upatikanaji wa huduma mbalimbali katika maeneo yenu. Nilikuwa natizama na hili nasema leo ya pili Mbeya, Mwanza mjini kabisa, mjini nadhani Nyamagana ilikuwa kuna shule inaitwa Nyerere sijui pale, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa yuko Mwanza mjini, mkuu wa wilaya, kuna halmashauri Dedi yuko hapo, kuna viongozi mbalimbali. Shule ina madarasa sijui 4 5, wanafunzi kila darasa lina wanafunzi 150, 140. Wanatoka wanasoma chini ya mti, lakini fedha chungu mzima zimepelekwa, chungu mzima zimepelekwa. Hivi shule ambayo iko mjini kabisa, viongozi walioko eneo lile wanashindwa nini kujua hapa tuna shule ina changamoto hizi? Mpaka ikatembelewe sijui na viongozi wa chama wale, ndio ingizwe kwenye TV, ndio ioneshwe. Wanasema hii shule si iko mjini, imekuwaje? Imekuwaje shule iko mjini mpaka leo kuna changamoto hii?
Wakati vijijini ndani huko kuna shule nzuri za marumaru na mafeni na vioo huko vijijini, lakini mjini pale aibu, kuna shule aina hiyo. Na ndio maana nasema wewe kama rais wa eneo hilo, jua eneo lako, changamoto zilizopo kwenye eneo lako. Kamateni wakuu wa wilaya wafanye kazi zao. Nyie ndio mnaokwenda kuwapisha kuwa wilaya. Mkitoka hapa kwa wale waliopata wapya wanakwenda kuwaapisha. Sasa unamwapisha, lakini mkimaliza unamwachia. Nini yeye kateuliwa na rais na wewe umeteuliwa na rais? Level tofauti. Kama ni hivyo serikalini huku tusingeheshimiana. Maana wote huku juu ni wateule wa rais. Kwa hiyo kafanyeni kazi zenu, simamieni maeneo hayo. Kuna miradi mingi sana inashuka huko, mingine inatekelezwa vizuri, mingine iko iko tu, lakini mnatazamana tu. Wengine wana fedha kwenye akaunti zimeshakaa mwaka, miradi hakuna, haijajengwa. Ukiuliza nini, madiwani wanavutana. Nini hawajaelewana ukajengwa wapi mradi? Nini mbunge kakataa usijengwe kule, anataka ujengwe huku, fedha ziko kwenye akaunti. Mnarudisha nyuma maendeleo ya watu. Mnawarudisha nyuma watu. Watu wana shida, wanataka shule, wanataka vituo vya afya, wanataka maji, umeme uende, fedha ziko kwenye akaunti. Mwengine kituo cha afya kimejengwa kamili, katika mgao wa vifaa tiba kapelekewa x-ray na yeye kapata. Badala ya kuchangamka dedi, kasema tumepata x-ray, ngoja nihangaike, haina pa kukaa, fedha zipo hapa kwenye halmashauri, nijenge jengo la kuweka x-ray. Anasubiri serikali kuu. Ukiuliza jengo kiasi gani? Milioni 500, milioni 600. Kwa hiyo x-ray inafungiwa, haitoi huduma kwa watu, wanasubiri serikali kuu ilete pesa ya kujenga x-ray. Huu sio uongozi ndugu zangu, kabisa kabisa kabisa. Serikali imeshafanya vya kufanya, imekuletea. Mimi nilidhani utasema asante Mungu, nimepata mashine kwa ajili ya watu wangu. Mnachakarika, mnajenga hapo, mashine inawekwa, inatoa huduma, lakini havifanywi, serikali haijaleta fedha. Hifadhi ya mazingira, nirudie tena, janga kubwa duniani sasa hivi na hata hapa kwetu. Nadhani hali mnaiona inavyokwenda kwamba mazingira yameshatuzidi. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni. Nashukuru sana Watanzania kwamba ile kampeni ya kupanda mti sasa imepamba moto. Watu wanapanda miti, TBC wanahamasisha, wanasema kisha kupanda mti wako piga picha tuletee. Watu wanapanda, wanapiga picha, wanaleta. Huo mmoja mmoja kila mwezi, kila inasaidia. Lakini kuna yale tuliyokubaliana serikalini. Na tunaposema panda miti, labda maeneo mengine mtasema hatuna maeneo, sawa? Lakini wananchi mmoja mmoja wana maeneo. Na tunaposema panda miti, sio lazima ile miti ya karatasi, sijui miasho, sijui midude gani. Hata mikorosho ni miti. Simamia eneo lako wapande mikorosho mingi zaidi. Simamia wapande miparachichi mingi zaidi. Simamia wapande nini mingi zaidi. Yote hiyo ikikuwa inakuja kuchangia kwenye mazingira. Inakuja kuchangia. Sio lazima ile miti ya kizungu iloletwa ile no point juu ndo watu wote wapande hiyo. Hapana. Panda miti inayoota kwenye eneo lako, itakayokuletea faida kwenye eneo lako. Kama kuna ardhi ya watu binafsi, mafenesi yanaleta faida, waambie pandeni mifenesi. Ni miti. Kama wanaweza kupanda midoriani na mishokishoki, wapande. Ni miti, italeta faida huko mbele. Sasa mnapojipanga kupanda tu miti ile ya nani, Profesa De Santos, hapana. Inawezekana maeneo mengine msiwe na ardhi ya kupanda miti ile, lakini wananchi mmoja mmoja wana maeneo yao, wapande wao. Mikorosho imezeeka, wakati wapande mipya. Ndio kupanda miti. Sasa sisi tukiambiwa punda sauti yake buu, basi ukiulizwa tu sauti ya punda buu, haibadiliki. Au punda hawana koo tofauti? Wana koo tofauti, inabadilika. Sasa mmeambiwa pandeni miti na tulianza na miti ya De Santos, ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo. Hatuna sisi maeneo ya kupanda miti. Simamieni upandaji wa miti. Aha, afu wazalishe. Mtaka huko.
Hongera sana. Hongera kwa kampeni. Kampeni imekwenda vizuri na nadhani unaendelea kuisimamia. Na nadhani baada ya miezi 6 mwaka tutaona matunda yake. Sasa nimemsema Mtaka, najua na wengine mnafanya, lakini kasimamieni kwa nguvu, kwa sababu lishe ndio kila kitu, ndio nguvu kazi. Tukiwa na watu goigoi, nguvu kazi ya Tanzania inakwenda kuwa goigoi. Tukiwa na watu wameshiba vizuri, tutakuwa na nguvu kazi nzuri. Lakini hata viongozi, sisi ndio tuna fedha utivu. Wanaokuja nyuma yetu lazima tuwalishe vizuri, hapa pawe makini, waje wajue vya kuendesha hii nchi. Vinginevyo tukiwaachia hoi hoi, wanakuja tu hivyo hivyo walivyo, hivyo hivyo walivyo, huko wengine wanakula unga, huko wengine wanavuta jani la Arusha lile. Wengine wanavuta jani la Arusha, wengine hawashibi, goigoi. Tutakuwa na taifa gani ndugu zangu? Kwa hiyo tujizatitini kwenye lishe pia. Haya, mikoa yenye mazao, korosho, ufuta, pamba, kahawa. Wakati wa mauzo unapokea ripoti, unaambiwa bilioni, mabilioni kadhaa yamekwenda kwa wananchi. Sasa kuna maeneo ukitembea Tanzania, yale mabilioni unayaona kabisa kazi inayofanyika. Kwa mfano ukianzia Mwanza hapa unakwenda zako huko Bariadi, unakwenda mbele, unaona kabisa vile vijifedha angalau kwa mle barabarani hali inabadilika, unaiona. Nyumba zinakuja za mabati kubwa nzuri, unaona. Lakini maeneo mengine hasa mikoa ya kusini kule kwa ndugu zangu, bado tusimamie kuwapa wananchi elimu ya fedha, elimu ya matumizi ya fedha. Fedha ile mabilioni yakimiminwa kule ya korosho, unategemea basi uone mabadiliko. Nakumbuka klipu ile ya mbaazi, yule kijana akasema, mbaazi sijui tumeuza kwa bei gani? Semeni, mimi nimenunua gari sijanunua, umenunua. Mimi nimejenga nyumba sijajenga, umejenga. Nimeongeza bibi mwingine sijaongeza, umeongeza. Vijana wengine wamemzunguka wanasema matumizi ya fedha za mbaazi walizopata. Sasa twendeni tukawafundisheni kwamba mbaazi hii leo kuna soko la India itapanda bei, tutauza. Kuna kipindi Wahindi hawa walishatutenda wakasema mwaka huu Tanzania msilete. Uongo, wana akiba yao kwenye benki itawaendesha. Lakini kwa mentality ile kwamba wakishakuuza mbaazi, korosho, ufuta ni ngoma kuanzia mwanzo wa kichochoro mpaka mwisho wa kichochoro. Oh. Kwa wale wa mikoa hayo, elimu ya fedha kwa wananchi wetu. Na sio kwenda kuambia nyinyi mnatumiaje pesa zenu vibaya, sio we a. Na watafutia tu watu tu wanakaa nao, wanaonesha fursa ziliopo, jinsi ya kuweka pesa yao, jinsi ya kutumia pesa kujiwekea kimradi kingine in case msimu umekwenda vibaya mwakani, ana kimradi kingine. Hivyo umeme upo unakwenda, maji sasa hivi tumejitahidi, nini vipo. Wafundisheni watumie hizo fursa, wajiwekee miradi mingine. Matumizi ya CSR kwenye miradi inayokuja huko yasimamiwe vizuri. Najua kuna changamoto kwa zile CSR zinazosimamiwa na sekta zenyewe, wizara, changamoto kidogo, na si tunanyoshana huku juu, lakini zile zinazotolewa kule, nasema tena leo nilikuwa naangalia siku moja TBC, watu wa North Mara, sijui kijiji gani, wanalilia kituo cha afya. Nikasema what? Hawana kituo cha afya? Mbona kuna CSR North Mara wanatoa, hawana kituo cha afya kweli? Nikapiga mstari, kuna tatizo pale. Kwa wale mnaotoka huko kijiji gani sijui huko hakina kituo cha afya, lakini wapo karibu kabisa na mgodi, nendeni katizameni vizuri. Huo mfano mmoja. Sasa mifano mingine najua kule kwa kina Shigela Wao pesa yao wameipeleka sijui kwenye barabara kilomita ngapi, kuunganisha wapi na wapi. Wengine wameipeleka, nyingine zinatumika vizuri, lakini nyingine bado kasimamieni vizuri. Kufanya kazi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu zetu na taratibu za utumishi wa umma, lakini pamoja na dira yetu ya maendeleo ya taifa na dokumenti yetu kubwa ile ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio miongozo yenu ya kazi, naomba sana mkaisimamie. Kuna swala la mikataba. Kuna amri kwamba mikoa, wilaya isimalize kuingia kwenye mikataba mpaka ofisi ya mwanasheria mkuu waone hiyo mikataba. Lakini kuna wengine huko mafundi sana wanasema mimi nimesoma sheria bwana, mkataba uko sawa, we sign. Mnaendelea huko. Lakini kuna mikataba ambayo imefungwa kwa njia ambazo zinakubalika pia. Lakini wakati wa kuvunja mikataba, inawezekana kabisa labda mkandarasi ambaye umefunga nayo mkataba au mwekezaji ambaye ameingia mkataba kufanya mradi fulani anasuasua, na unaona kabisa huyu aondoke apishe mwingine aje kufanya. Sasa namna ya kuvunja mikataba sio tu uko site, kuanzia leo mkataba umevunjwa, wewe ondoka hapa, ondosha vitu vyako, hamna kufanya kazi. Mnatupa mzigo mkubwa serikalini, kwa sababu huyo mtu akitoka hapo anakimbilia mahakamani, na kwenye mkataba mle zimewekwa njia za kuvunja mkataba. Sasa unapomkatisha kibabe namna ile, anakwenda mahakamani na mahakama inampa right. Ndugu zangu, tunalipa pesa nyingi sana sana kwa kuvunja mkataba ovyo ovyo. Mtu hajatia hata shilingi, kanyang'anywa tu ardhi, anakwenda mahakamani, wakati mwingine ya kimataifa, unaletewa mbili huo, lipa. Umemfanyia sivyo, umekiuka katiba yako na sheria na nini, dola milioni 300, lipa. Tunakuna kichwa, tunapata shida. Kwa hiyo uvunjaji wa mikataba ifuate taratibu zilizopo, vinginevyo mnatutia hasara sana, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Inawezekana kabisa umekwenda pahali mtu anaudhi, kaingia mkataba, hajaanza kazi, ishapita miezi 6, 7, 8, lakini fata taratibu kuvunja mkataba. Mkivunja tu vile kibabe, wengine ni wanani tu, watapeli tu. Kaingia kategesha hapo, anajua hapa mimi nitafukuzwa, anaudhi. Yaani sasa na lile jitu korofi nakuja kukuchokoza tu makusudi ukasirike, yeye apate kufanya yake. Kwa hiyo kwenye kuvunja mikataba kuweni makini. Katika mabadiliko haya, baadhi ya maeneo tumebadilisha pia makatibu tawala wa mikoa ili kuongeza nguvu katika maeneo hayo, lakini kuna tuliowahamisha tukawapeleka kwengine. Yote si kwa kulenga mtu, bali kulenga kupanga safu nzuri kwa safari hiyo tunayokwenda huko mbele. Kwa hiyo wale waliobadilishwa, kaeni vituo vipya, nenda kasome kituo chako kipya, ujue nini kinatakiwa hapo na uende na vile kinavyotakiwa. Wakati mwingine umebadilishwa kwamba ulipokuwepo challenge ni chache, tunakupeleka kwenye challenge nyingi tukijua kwamba unaweza. Kwa hiyo kafanye. Wakati mwingine ulipo challenge ni nyingi na we ni mwepesi, tunakupeleka kwepesi pale, tunamleta ambaye tunahisi huyu atapaweza. Kwa hiyo ni hivyo, hakuna aliyekuwa targeted wala nini. Ni mabadiliko ya kawaida, nendeni mkafanye kazi. Mwanzo nilipoanza kuwaapisha kuwa mikoa, mwanzo niliwaambia mnatarajia ningewachagua kwa makundi, lakini mimi kama Samia sina kundi. Na mkijitizama humo, hayo makundi mnayoyajua, makundi yenu nyote mmo humo ndani, nyote mmo humo ndani. Ninachotaka mimi Watanzania kwa pamoja tufanye kazi, tuisogeze nchi yetu mbele. Sina kundi.
Sasa wale wanaoji-identify huyu wa mama, huyu sio wa mama, mi mama nina watoto wote, wote wangu, wote nalea. Anayefanya vizuri wangu, anayefanya vibaya wangu. Mwingine nitampa zawadi, ukinifanyia vibaya nitakuchapa mikwaju. Na wapo nawachapa mikwaju na waweka nje kidogo, akishapata adabu yake naambia sasa njoo tufanye kazi. Anakuja tunafanya kazi. Kwa hiyo hamna makundi huko. Sasa kama mna vijikundi vyenu huko, mi havinihusu. Mimi kwangu ni kazi. Nataka mkafanye kazi, tuivushe hii nchi.